Na track record yake. Wewe umejenga reli, wewe barabara ulisaidia kujenga gani? Wewe ulisaidia stima kuunganisha ikafika wapi? Wewe ulisaidia shule ikafika wapi? Alafu sasa useme ile utafanya tukienda mbele, watu wataangalia kweli amefanya hii ikafika hapa, na hiyo anasema atafanya kutoka hapa, tunaona anaweza. Lakini kama huna record ya kufanya chochote Kenya, hata kanisa hujajenga moja, alafu unasema utafanya namna gani? Kwani wewe utakuwa malaika baada ya kuchaguliwa? Hapana. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, hii uchaguzi ambayo iko hapa mbele ya 2022, hii uchaguzi ndio uchaguzi itakayozika siasa ya ukabila, kwa sababu hiyo ndio uchaguzi wa Kenya watapiga kura bila ya kujali misingi ya kabila, kwa sababu sisi wote tunasema sisi ndugu moja, ni watu wa kutafuta. Ndio mnasikia hata mwingine huko anaitwa Koinange, kwa sababu yeye alishatafutiwa na baba yake, anaanza kutuambia ati hasla ati ni hatia, ati kuwa mama mboga ni hatia, ati kuwa bodaboda ni hatia, ati kuwa mtu ya kusukuma mkokoteni ni hatia, ati kuwa hasla ni hatia. Sasa hasla ni mtu ya kutafuta. Heri wewe huna haja ya kutafuta kwa sababu baba yako alikutafutia, na sisi wengine ambao hatuna lazima tujitafutie. Tukikosa kutafuta tutalala njaa. Ama ni aje? Ati kuna mtu kweli Kenya hii anataka kwenda kupitisha sheria bunge ati kusema ya kwamba sio halali mtu kutafuta, ati sio halali kuwa mama mboga, ati sio halali kuwa mtu wa bodaboda, ati sio halali kutafuta. Na wewe unasema hiyo kwa sababu tayari wewe ulishatafutiwa na baba yako. Na sisi wengine ambao ni mahasla ambao hatujatafutiwa na mtu, ile tuko naye ni ile tumetafuta, na ile unapata leo ni yule umetafuta leo. Una hata ya jana na juzi, unatafuta ya leo ndio ukule siku hiyo. Ni mnanielewa? Na hawa watu tuwasamehe, kwa sababu unajua kuna mtu hajawahi kulala njaa. Sasa anashangaa ukisema unalala njaa, anashangaa huyu mtu sijui kwa nini analala njaa, amekosa kupika, sijui ajui unga inaanza kukosekana kwa nyumba hii. So tuwasamehe ama namna gani? Ndio wengine wao wengi hata wanangojea kupatiwa kiti ya rais, kwa sababu huko kwao hakutafutwi, inapatikana tu kwa sababu imekuwa hapo. Mimi nataka niwaambie huku kwetu kila mtu ni kutafuta. Ndio mnaona mimi nahangaika kutafuta, hata mimi niko hapa saa hii kutafuta. Ama mnasemaje watu wa Malava? Eh? Wanataka kusema ati kutafuta ni hatia, lakini Biblia inasema utafute ndio utapata, uombe ndio utapewa, ubishe ndio mlango itafunguliwa. Hiyo ndio Biblia inasema. Ama Biblia ya watu wa Malava inasema ati unangojea ndio utapewa? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja hii safari. So mimi nitakuja tarehe 9 mwezi wa 4 kufanyia hawa watu wa bodaboda harambee yao, na hawatakuwa wa kwanza. Mimi nimefanyia vikundi kama hii karibu 200 kini ya kwamba yule mtu mdogo pale tukimshikilia, tukimuinua, kesho anaweza kupanda ngazi ya kutafuta mali, tukimpatia nafasi na tukimuinua. Na mimi nafuata hapo kwa sababu Bwana GS, neno la Mungu, mimi nimelelewa kanisani. Neno la Mungu ukisoma Zaburi 113 mstari wa 8, 7 na 8 inasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humuinua mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Hiyo ni neno la Mungu. Nyinyi mnanielewa? Sasa kama neno la Mungu anasema ya kwamba Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka mavumbini, na fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na matajiri na wakaketi meza moja na wafalme. Tukiinua hawa bodaboda ama mama mboga ama huyo wa mkokoteni ama ule wa kuuza kuku ama huyo wa kinyozi, pia Mungu atawa. Tunasema sera yetu ni kwamba sio lazima kuwe na maskini ndio kuwe na tajiri. Sisi wote tunaweza kupanda hiyo ngazi na tukafukuza umaskini kule chini. Sio lazima mtu mmoja apate ndio mwingine akose. Tuko na formula ingine inaitwa win-win. Sio lazima kuwe win-lose. Ninyi mnanielewa jameni? Eh? Tutatembea hii safari pamoja. Na ndio mimi naambia hao watu wengine, badala ya kungojea, anzeni kutafuta kama mimi. Nyinyi mkingojea mtazama. Anzeni kutafuta, tafuta, enda zungumza na hao wananchi. I'm giving them free advice, pengine watanilipa huko mbele. Wacha kukaa kwa kona tu unangojea ati utapatiwa na mtu. Hakuna mtu kitu ya kupatiwa kwa hii Kenya. Tunaelewana? So mimi sitaki kusema sana kuzidi hapo. Mimi nimekuja kuungana na nyinyi kwa kazi ya kujenga kanisa, na hii kujenga kanisa imeniletea shida. Niko na watu wengi wananipigia makelele, na unaenda kanisa kila siku, hii pesa unapeleka kanisani unatoa wapi? Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Kwani mnafikiri hiyo watu wananiuliza hii maswali mingi ni watu maskini? Si ni watu matajiri? Kama wewe baba yako alikuwa vice president, wewe unawezaje kuwa maskini? Kama baba yako alikuwa minister sijui ya miaka ngapi, wewe unawezaje kuwa maskini? Umaskini ndio iko kwa roho yenu, sio ati hamuna pesa. Na pengine hii pesa yenu sisi wengine tunaleta kwa kanisa, nyinyi mnapeleka kwa wachawi na waganga, alafu mnakuja kutuuliza maswali. Na sisi hatujawauliza ile mnapeleka kwa waganga, nyinyi mmewauliza? Eh? Mmewauliza? So wachana na sisi hiyo watu. Wacha sisi tujenge kanisa jameni, ama mnasemaje? Tujenge kanisa, sio? Kwa sababu neno la Mungu inasema ya kwamba in Acts, tajiri. Kama wewe baba yako alikuwa vice president, wewe unawezaje kuwa maskini? Kama baba yako alikuwa minister sijui ya miaka ngapi, wewe unawezaje kuwa maskini? Umaskini ndio iko kwa roho yenu, sio ati hamuna pesa. Na pengine hii pesa yenu sisi wengine tunaleta kwa kanisa, nyinyi mnapeleka kwa wachawi na waganga, alafu mnakuja kutuuliza maswali. Na sisi hatujawauliza ile mnapeleka kwa waganga, nyinyi mmewauliza? Eh? Mmewauliza? So wachana na sisi hiyo watu.